Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika Maka na farasi wake mweupe. Al-Kaaba tukufu inasafishwa. Kwa muda wa miaka mingi sana Makureishi wametia misanamu na kuiabudu katika msikiti mtukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa ushafika wakati anaabudiwa Mungu wa kweli, yule ambaye aliyekusudia hiyo nyumba ijengwe. Na hapo ndipo anapotimia maneno kwamba baada ya dhiki faraja, tabu zote za muda mrefu zilizopata, leo hii wamekuwa umma mkubwa kabisa. Mwanzo walianza watu 30, wakasukumwa, wakafanywa hivi na vile. Ahadi za Mwenyezi Mungu zote zikatimia. Ndipo Mtume akaingia yeye mwenyewe kuyadondosha masanamu na maswahaba wakiyatoa nje, kuonesha ishara ya ushindi mbele ya Mwenyezi Mungu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. صدق الله العظيم.
Ndipo hapo iliposhuka aya hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wakumbushe tulipoitakasa nyumba hii, bwana, tulipomwambia Ibrahim aitakase nyumba hii, na kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba awahamasishe watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii nyumba alimwamrisha Ibrahim ainue kuta zake, kisha akamwambia itoharishe, aisafishe nyumba hii kwa ajili ya watu kuja kufanya ibada katika nyumba hii. Na Mtume sallallahu pia vile vile naye akaitoharisha nyumba hii kwa kuondosha maswanamu yaliyopo yaliyotiwa na washirikina. Mungu akaisafisha nyumba hii kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaleta watu wa kumwabudu yeye katika namna sahihi kabisa. Mwanzo alikuwa akikufuriwa Mwenyezi Mungu na kuabudiwa masanamu, lakini sasa hivi hapo Mwenyezi Mungu amejalia Muhammad amepata watu wengi wanamsupport na tayari anaabudiwa Mungu wa kweli. Ndipo Mungu akamtuma sallallahu akamwamrisha Bilal ibn Rabah kwamba apande juu katika Al-Kaaba ili ikatolewe adhana ya kwanza kabisa kutolewa juu ya msikiti mtukufu.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
وجاء نصر الله والفتح، وخشعت مكة تنتظر القصاص العادل، لكن نبي الرحمة قال لهم:
Basi baada ya siku hiyo ikawa ndiyo sababu ya ushindi uliopatikana na msikiti ukawa chini ya mikono ya Waislamu na akaabudiwa na akawa anaabudiwa Mwenyezi Mungu wa haki kuanzia siku hiyo mpaka leo hii. Po Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo harakati zake zikawa zilizidi kusonga mbele, akachagua watu wa kusimamia mambo yake, dini ya Mwenyezi Mungu ikaenezwa nje na ndani ya Maka.
القعدة من السنة العاشرة
Kuanzia hapo ndipo ikatimia ahadi ya Mwenyezi Mungu pale aliposema kwamba waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Ndipo watu wakaanza kuingia katika dini hii makundi kwa makundi, watu wakawa wanazidi kusilimu, watu wanazidi kuongezeka, na msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa sasa hapo tena ni sehemu takatifu na ni sehemu ya kumwabudu Mungu tu, si sehemu ya kumshirikisha, na hakukuwa tena na maswanamu.
للهجرة: خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل.
Basi ndipo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akaja kufanya hija, hija ambayo ikaitwa Hijatul Wadai, hija ya kuaga. Baada ya hija hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuji tena, akahusia sana siku hiyo na akatoa hotuba ndefu sana, na hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam Akafa, na baada ya kufa Mtume salama ikawa sasa msikiti wa Mwenyezi Mungu, msikiti wa Maka unabadilika siku hadi siku, unabadilika na kuongezeka na kujengwa vizuri na kupambwa zaidi na zaidi. Basi kumbuka pia kuwa keseti zinapatikana katika duka letu la msikiti wa Mtoro pale uliza Swaimu, na duka letu lingine liko katika msikiti wa Kiblateni hapo uliza Amru, zinapatikana na pia keseti mbalimbali za mawaidha, kasida, kaseti za mawaidha kama vile za audio, video, VHS hizo na CD, audio CD, DVD, VCD zote zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.